Soka nchini wametoa wito kwa shirikisho la soka nchini FKF kuimarika. Washikadau hao wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa Extreme Sports Hussein Mohamed wamesema kuwa hali ya soka inaendelea kudidimia licha ya Kenya kupewa fursa ya kuwa mwenyeji wa dimba la soka barani Afrika mwaka 2027, huku akielekeza kidole cha lawama kwa shirikisho inayoongozwa na Rais Nick Mwendwa.
A foolhardy exercise aimed at derailing the scheduled election slated for this year is what has called this impasse. It is imperative to note, and this is very important, it is imperative to note that the term of office of all elected delegates at the branch level comes to an end on the 18th of September 2024. With every passing day, the possibility of holding a free, fair, and credible elections gets slimmer.
Current administrators at Football Kenya Federation. That wind has exposed the illegalities that they keep on committing every single day. That wind has exposed the lack of transparency, the lack of integrity, and the lack of accountability at Football Kenya Federation.
Na mtazamaji, na kilicho na mwanzo yamkini hakikosi tamati. Huo ndio utakuwa mwisho wa taarifa zetu za upeo wa TV47. Asante sana kwa kuungana nasi. Pale pembeni nimekuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Roda Nyamai, nami jina langu ni Ruga Ival. Hadi siku nyingine, panapo majaliwa, alamsiki.